Kawimbo kadogo kakumkaribisha. Na kawimbo wako tunaimbaje? Mgeni ndani ya Sabato. Ehe.
Tunamkaribisha.
Karibu, karibu, tunamkaribisha. Karibu. Tumefurahi sana. Sasa mgeni wetu tunataka tufahamu anaitwa nani?
Mgeni wetu anaitwa Jiana.
Anaitwa Jiana. Jiana, karibu darasani. Basi.
Amina. Amina sana. Basi tunamshukuru Mungu tumepata mgeni, lakini wanadarasa wengine Mungu awabariki sana kwa kuja siku ya Sabato. Somo letu la leo tutaendelea na somo letu tuliojifunza wiki iliyopita. Ilikuwa inasemaje? Hebu semeni tena. Tena. Uumbaji. Amina. Somo ilikuwa inasema uumbaji. Na leo tena tutaendelea na somo lile lile la uumbaji. Kabla hatujaanza somo letu, basi tugawie mwalimu Biblia. Biblia zetu tuweze kila mmoja aweze kushika kwa ajili ya somo la leo. Biblia yangu hii ni kitabu changu, najifunza neno la Mungu. Biblia yangu hii, Biblia yangu hii ni kitabu changu, najifunza neno la Mungu. Biblia yangu hii. Amina. Basi baada ya hapo somo letu kama tunavyojua inasema uumbaji. Inapatikana katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza. Hebu tuseme wote Mwanzo 1 fungu la kwanza.
Mwanzo 1 fungu la kwanza.
Ehe, tena.
Mwanzo 1 fungu la kwanza.
Amina. Mama Kijacho hujamwambia Kijacho. Ehe. Amen. Inasema hivi, hapo mwanzo, semeni, Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu wetu anatupenda sana. Kuna wimbo mmoja unaotuonyesha kwamba Mungu anatupenda sana. Unaimbwaje? Upendo wa Yesu mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa, upendo mkubwa, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na mwisho utoweka kabisa. Amina. Sasa somo letu la uumbaji tunaanza kwamba hapo zamani kulikuwa na giza, giza kabisa, hapakuwa na mwanga wa namna yoyote. Hebu fumba macho, ufumbe macho. Ehe, mfumbe mtoto wako macho. Ehe, mama Alice umeona? Sasa ukifumba hivyo alafu fungua. Ukifungua unakuta kuna mwanga. Kwa hiyo pakawa na nuru. Mungu wetu akatupatia nuru. Akatupa nini? Nuru. Mungu wetu akatupa nuru. Unaona? Ehe, muonyesheni Baba James. Ehe, umeona? Baba James umeona? Ehe, Alice mpelekee Mama Kijacho na yeye uone nuru. Ehe, umeona huo mwanga eh? Huo mwanga Mungu wetu alivyo mwema akatupatia mwanga. Na ndio maana leo sisi mpaka tunaimba, tunaona, tunaangalia. Yesu anataka na sisi tuwe nuru. Yesu anitaniwe kianga kung'aa siku zote, kwa njia zote kumpendeza, popote.
Tupenda Mungu wetu akatupatia hewa. Unaona tunapuliza, kuna hewa. Hebu puliza, mpulize mtoto wako hapo kwenye kichwa, unaona ka upepo kanapita eh? Ehe, hewa. Unaona huo upepo eh? Alafu pamoja na hayo akatupatia maji, akatupa maji. Katika maji kuna maji ya juu na maji ya chini. Ehe. Mwalimu fungua vizuri. Maji ya juu na maji ya nini? Ehe. Alafu tupulizia uone maji ya juu yalivyo. Ukiangalia kule juu kule unakutaka kuna mvua inanyesha, inatoka kwa Mungu. Unaona? Alafu kuna mawingu kule juu. Kule kwenye mawingu kabisa, kule juu kabisa kwenye mawingu unakuta maji yanatoka. Ehe, unaona? Naona James anafurahi, anataka kuyashika hayo maji. Mungu wetu alivyo mwema, unaona eh? Ehe. Umeona? Ehe. Jiani, eh? Jiani anafurahi, Alice na yeye. Ehe, hayo maji ya juu. Ehe, Priska na yeye. Ehe, umeona? Mama Kijacho. Ehe. Na yeye anaona maji. Ehe. Ehe. Urudie tena eh? Ehe, umeona mama Kijacho? Umeona? Ehe. Ehe, ndio naona James anayaona ehe. Safi kabisa maji. Mungu wetu alivyo mwema na tupenda. Ukiangalia juu kwenye mawingu kule unaona mawingu yanawekwa vile na mvua inanyesha. Lakini Mungu wetu akatupa na maji ya chini. Maji ya chini tunatumia kunawa, umeona? Tunaoga, tunaenda kwenye mto, mengine hapo pale baharini, hapa ni karibu na bahari, tunaona maji yale ya chini. Umeona? Ehe, Jiani unaona maji? Ehe. Umeona? Ehe, Samuel umeona maji? James, ehe, Baba James safi sana. Tunaona maji. Hayo maji Mungu wetu anatupenda sana. Lakini jambo lingine Mungu wetu anatupenda sana, akatupatia na mimea. Akatupa na nini? Mimea. Leo tunaona kuna miti, kuna maua, kuna matunda. Umeona eh? Miti. Mama Alice, ehe, mpatie Alice tuone. Jiani, ehe. Umeona? Na James kule, ehe, mimea. Miti ya yumba yumba, yumba yumba, miti ya yumba yumba, Mungu ni pendo, maua ya inama inama inama, maua ya inama, Mungu ni pendo. Mungu wetu anatupenda sana. Haya yote ni Mungu alituumba, aliumba, vyote vinaonekana. Mungu wetu tena akatupatia mianga, mianga ambayo ukiangalia huko juu unaona kuna mianga. Huwa si mnaona kuna nyota, kuna mwezi, kuna jua. Sasa tuanze kuangalia mwezi. Ehe, pitisha mwezi tuone. Unaona mwezi ulivyo? Ehe, Jiani unauona mwezi? Ehe, muonyeshe na James kule aone mwezi unavyoonekana. Huo mwezi, ehe, Mama K safi sana. Unamwonyesha mtoto aone mwezi. Amechangamka, alikuja Mungu ashukuriwe kabisa. Safi, mtoto anaona mwezi. Lakini kuna jua. Kule juu angani ukiangalia unaona kuna jua. Jua hilo unaona eh? Ehe. Ehe, umeona? Mama jua asema Mungu juu aliumba na mwezi, jua zuri lasema aliumba. Siku ya tatu ya nne. Haya, Kule juu ukiangalia, nyota njema zasema Mungu juu aliumba na mwezi. Nyota nzuri yasema aliumba. Siku ya nne. Baada ya hapo Mungu wetu akatuumbia samaki. Ukiangalia pale hapo baharini tu chini kuna bahari, kuna samaki, mpaka wale samaki wakubwa wale nyangumi. Unakulaga samaki? Mama Jiani, mnakulaga samaki nyumbani? Zile samaki sato, mpaka mama Keo unakula samaki. Ndiyo, sangara zile Mungu akatupatia. Lakini pia na ndege. Na ndege Mungu wetu akatupatia. Leo tunakula kuku, tunakula bata, kuna ndege wanarukaruka kule juu, na wale ndege mwalimu tuonyeshe na zile ndege zingine, kuna ndege hao. Mungu wetu ni mwema. Mnaona eh? Kokoliko. Hao wote alitupatia mpaka bata. Mama aitapo kwekwe, kina nani hukimbia? Mama aitapo kwekwe, vibata vidogo huja, Yesu afunza vibata, kuitika na kutii, Yesu afunza vibata, wakimbie wanapoitwa. Amina.
Amen.
Mungu wetu hakuishia hapo. Baada ya hapo, asante sana. Baada ya hapo Mungu wetu akaumba wanyama. Akaumba nini? Leo tunaona kuna tembo, kuna twiga, kuna unaona huyo ni mnyama gani mwalimu huyo? Yule kifaru, huyo chui, huyu twiga, huyu huyo nani? Ng'ombe. Ng'ombe analiaje? Ng'omo. Kenge. Kuna ngamia, mwalimu tupatie na ngamia, lakini kuna umeona? Kuna farasi. Umeona? Umemwona? Mpaka kuna paka. Mama aitapo nyau nyau, kina nani ukimbia? Mama aitapo nyau nyau, vipaka vidogo huja, Yesu afunza vipaka, kuitika na kutii, Yesu afunza vipaka, wakimbie wanapoitwa. Lakini Mungu wetu alivyo mwema akatuumba na sisi. Akatuumba na nani? Sisi Mungu ametuumba hivi tulivyo kwa sura yake. Ukijiangalia unajiona sura yako. Sura yako hiyo ni ya Yesu. Mama K, muonyeshe mtoto. Anajiona sura yake vile ilivyo nzuri. Mama Alice safi. Njiani umejiona. Na James safi sana. Watoto waimba, cheza, imba, cheza, imba, cheza. Watoto waimba, cheza, Mungu kawaumba. Na mimi naimba, cheza, imba, cheza, imba, cheza, na mimi naimba, cheza, Mungu kaniumba. Amina. Basi baada ya hapo Mungu wetu akamaliza kazi ya uumbaji, akapumzika, akastarehe, akaibariki siku ya Sabato. Ndio kama leo sisi tumekuja kuabudu siku ya Sabato. Kwa hiyo leo ni siku ya nini? Siku sita fanya kazi, ya saba ni kwa Yesu. Hapo 5, 6 zote kwetu, lakini tutakumbuka ya saba ni kwa Yesu. Amina. Basi hapo ndio mwisho wa somo hili. Baada ya hapo tutatoa sadaka ili leo ibada yetu tuwe tumekamilisha katika kutoa sadaka. Amina. Shemasi wetu atapitisha chombo ili tuweze kutoa sadaka. Sikia mlio, pesa koponi zinalialia,